Taarifa za jukwaa la KTN. Na sasa kwenye sehemu ya swala nyeti, mtazamaji, tunazungumzia ajira. Je, kuna ajira ama hakuna ajira? Wanafunzi ambao wanasomea kozi mbalimbali katika vyuo vikuu wakishamaliza na kuhitimu wanakosa kazi. Tutazungumza na mtaalam wa masuala ya elimu atuambie ni kwa nini hakuna kazi, na iwapo kazi haipo, kwa mfano kuna viwanda, mataasisi za viwanda, watu hawataki kwenda za kiufundi, samahani, watu hawataki kwenda katika taasisi hizo, wanataka kuwa na shahada. Lakini katika mtandao wetu wa Twitter hii leo tunauliza, hiyo shahada yako ya degree ina thamani gani katika kupata ajira, kwa sababu una degree na hauna kazi. Hapa kwenye studio vile vile tunaye Ezekiel Mutheki ambaye alihitimu katika chuo kikuu cha Nairobi mwaka 2014 akiwa na shahada ya sayansi na ya uhifadhi wa mazingira na mali asili, lakini hadi sasa hana kazi, akaamua aendeshe bodaboda. Tuzungumza nao ili watuambie zaidi kuhusiana na hali hii ambayo inawakera na kuwatesa Wakenya wengi. Karibuni sana Bwana Jonathan Wesaya, shukran kwa kuweza kufika tuweza kuzungumzia swala hili ambalo bila shaka linawaumiza wengi kama vile Ezekiel hapa ambaye alimaliza chuo kikuu na hajapata kazi, ameamua kuendesha bodaboda. Pengine tuanze na wewe ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Ni ubora wa elimu yetu ama ni viwango ambavyo viko chini ama tu kwa serikali haijafanya vya kutosha kuhakikisha kwamba kuna nafasi za ajira?
Asante Mary, ni mambo mawili hayo yameambatana, yanakwenda sako kwa bako, kwani ubora wa elimu umeshuka kidogo, kwani tumeingiza wanafunzi wengi kwenye kozi na viwango vya juu ambavyo kwa kawaida huwa vina uwezo kubeba wanafunzi walio wachache.
Naam.
Nikitumia mfano wangu mimi mwenyewe, niliingia chuo kikuu cha Moi mwaka 1999 kusomea ualimu kama mwalimu wa Kiingereza, na kulikuwa na kozi ambazo tulikuwa tunafanya zile walikuwa wanaita common units, na kompyuta ilikuwa mojawapo, kusoma mambo ya kompyuta.
Naam.
Tulikuwa darasa moja wanafunzi 450 na tulikuwa na mwadhiri mmoja ambaye alikuwa anatufunza.
Naam. 100, 450 wakati mmoja.
450 wakati mmoja.
Naam.
Sasa hakuna vile, mimi sikusoma kompyuta yoyote wakati huo. Ilibidi nilipomaliza shahada yangu nikakwenda kujifunza mwenyewe.
Naam.
Kuna upungufu kwenye vyuo hivi, haswa vyuo ambavyo vinafadhiliwa na serikali. Wakati mwingine rasilimali zinakwenda pale na hazitumiwi vizuri. Kuna vyuo ambavyo viko na vyombo na vifaa vya kufunza, lakini uwezo haupo, waadhiri ni wako kidogo. Chuo chenyewe hakina uhusiano wowote na sekta ya kutengeneza mali huku nje. Sasa kunakuwa kuna mvutano, waajiri wanasema tunataka watu ambao wanaweza fanya kazi aina fulani, lakini chuo nacho hakiwezi kutoa mafunzo kwa mwajiri mmoja. Nitumie mfano wa kampuni kubwa kama Safaricom. Safaricom ikianza kulalamika kwamba wanafunzi ambao wanatoka vyuo, hakuna chuo ambacho kitabadilisha mtaala wake kianze kufunza tunafunzia hawa wanafunzi wahitimu wa kwenda Safaricom. Cha mno ni kuwa kila chuo, kila sekta wawe na majadiliano na mazungumzo kwa pamoja, ili ujuzi ambao ni wa kiwango cha chini na cha lazima kila mtu awe nao. Vile inavyofanyika kwenye elimu, kuna vipengee fulani ambavyo ukwende nchi yoyote, kama wewe ni mwalimu lazima uwe una uwezo wa kwenda kusimama mbele ya darasa, kutengeneza somo lako, uwe na malengo, ujue jinsi ya kuzungumza na wanafunzi wako. Hayo ni mambo ya muhimu ya kimsingi ambayo hayatofautiani kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, kutoka chuo kwenda kingine. Aha.
Tukiangalia ripoti ambayo ilitolewa ya mwaka 2018 ya shirika la waajiri nchini FKE inasema kwamba asilimia 66 ya watu ambao wamehitimu hawana ujuzi. Kwa mfano, mtu amehitimu kama somo lake, lakini akienda akipewa kazi anakosa kuifanya vizuri. Ndio umesema kwamba mfano wewe katika chuo kikuu cha Moi hakukuwepo na kompyuta, Ama ilikuwepo na ni moja, wanafunzi ni wengi, hukuweza kusoma somo hilo. Vile vile tuzungumzie kozi ambazo zinapewa wanafunzi. Unachagua pengine chaguo la kwanza elimu ama udaktari ama uhandisi, lakini unapewa kozi nyingine tofauti sana, na unaenda tu chuo hicho unasomea kozi hiyo kwa sababu umepewa. Zungumzia hilo kabla tuzungumze naye.
Aha. Hapo huwa kunatokea mushkili kwa sababu ya matazamio ya wazazi wetu. Wazazi wengi huwa wanataka kuishi ndoto zao kupitia kwa watoto wao. Sasa wewe umetaka kuwa mwalimu, lakini mzazi wako yeye wakati wake shuleni alitaka kuwa daktari na hakuhitimu. Sasa anakusukuma wewe uelekee kwenye udaktari.
Naam.
Unapokosa kupata udaktari, unapelekwa kwingine, kwa sababu wakati wanafanya kuteua wanafunzi wa kwenda wasomee kozi fulani, wanaangalia wanasema, Mary hapa udaktari alitaka ndio, lakini hajahitimu.
Naam.
Sasa wacha tumpeleke aende awe mwalimu.
Naam.
Unapokwenda kule kwenye ualimu, wewe mwenyewe nafsi yako haiko pale.
Naam.
Sasa utapita tu kwenye mikondo na miondoko ya watu kufunzwa, miaka 4 ipite utimie.
Naam.
Unapotoka kule nje unakuwa hauna msukumo wa kibinafsi kujiboresha wewe kuwa mwalimu bora.
Naam. Naam.
Sasa inakuwa tu wewe ni bora mwalimu. Na kitu tunachoona sasa hivi ukienda kwenye shule nyingi, 40% ya walimu na 40% ya wauguzi mahospitalini huwa wako kazini lakini hawafanyi kazi.
Naam. Naam.
Wako kazini lakini hawafanyi, kwa sababu kuna mtu anachukua sajili pale, amesajili ameingia, lakini yuko.
Lakini hawafanyi kazi. Naam.
Walimu wengi utapata chini ya mti anatengeza baiskeli yake, anafanya mambo yake. Wengine wako na bodaboda njiani, wako na matatu, anajaribu kufuatilia gari lake fanya vipi. Sasa kubadili haya, lazima aweze kumshauri mwanawe kienzi yeye.
Naam.
Nafasi isipokuja moja kwa moja, mkondo anaoweza kuchukua unaweza kuwa ni mrefu, lakini unaweza kumregesha.
Naam.
Ukiangalia maprofesa wengi wa elimu nchini Kenya walianzia viwango vya chini. Wengi walikuwa ni walimu wa shule ya msingi, lakini sasa hivi ni maprofesa kwenye vyuo.
Naam.
Sasa vijana pia waweze kujua mambo haya sio yale tunaita kwenye Kiingereza instant coffee, eh? Unajua sisi tumejua ukitaka hivi microwave itakuwa imeiva.
Ukikosa. Naam.
Sasa kuna lalama ambazo zinakuja, hakuna kazi, lakini watu pia wanakosa kujituma.
Naam. Naam.
Kitu kingine ni vyuo vimekosa kuzungumza na wale wanaotoa ajira. Wakati kunakuwa na huwa kuna miezi 3 ya kwenda kujifunza nje ya chuo ili upate ujuzi.
Naam.
Waajiri wengi hawajui pale unapokuja group
Inaitwa internship.
utakuwa unatumwa kwenda kuleta kikombe cha chai, kwenda fanya photocopy hapa na pale, muda wako upite uende, kwa sababu mwajiri haoni ni nini atapata kwenye wewe kufanya internship Standard Group.
Naam. Naam.
Lakini kama chuo kimeongea na Standard Group, iwe chuo kikuu cha Nairobi kina mkataba maalum na Standard Group kwamba our next set of journalism leaders watatoka Nairobi University.
Naam.
Watu watatoka Nairobi University waje hapa internship, watashughulikiwa vilivyo.
Naam.
Aha.
Mutheki, hii kozi ambayo
Nilikuwa na hizi instincts or nilikuwa kiakili mbele kidogo, nilikuwa nafikiria kwamba the world was going green.
Naam.
Yeah. Yaani dunia ina change kulingana, kila kitu lazima izingatiwe mambo ya climate, ile environment ambayo tunaishi.
Naam.
Sasa nikaanza kufikiria mambo ya climate change, global warming, hizi vitu zote.
Naam.
So ndio nikaona kila wakati nikisoma newspaper ama nikienda kwa mtandao napata kwamba kila kitu ambayo inaongelewa lazima Environment iwe in consideration.
Naam. Naam.
So nikaona labda hiyo ni laini moja ambayo itanifanya niwe na pesa nyingi kimaisha na pia niweze kujiboresha kwa hiyo laini.
Na ulipohitimu ulipata mambo ni tofauti. Kazi ulitafuta, safari yako ya kutafuta kazi ilikuwaje ndio maana ukaishia kuendesha bodaboda? Na mbona bodaboda?
Okay.
Kwa sababu watu wengi hufikiria watu wanaendesha bodaboda hawajasoma.
Ndiyo kweli. Kweli ni kweli hivyo, kwa sababu nimepatana na wengi wa kufanya hivyo.
Naam.
Kwanza mimi nilitafuta kazi kwa miaka 3 vizuri, kila wakati napata kama kuna mahali kuna advertisement ya kazi, naenda na apply, natumia pesa zangu kufanya photocopies, kugenerate a lot of documents.
Naam.
Tena mwishowe ndio kunazo
Hata naona umezibeba, naona documents hapa. Naam.
shahada yangu iko hapa kweli.
Naam.
Sasa natumia pesa mingi kila wakati, either unaenda interview unaambiwa uko successful, lakini kuna watu ambao walikuwa more qualified kukuliko wewe. Sasa unashindwa, you are successful but there were more qualified people kukuliko wewe.
Yeah. Naam.
Sasa kuna zingine we regret and all that.
Naam.
Sasa for 3 years nimeng'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, najaribu kutafuta, natafuta hapa, na napeleka makaratasi mahali kwingi tofauti, lakini mwishowe hakuna jibu.
Naam. Naam.
Mahali ambapo kwa mfano niliwahi kupata ni hapo Integrity Center. Nilifanya contract only for one month, then pia tukafanya another interview pale, that was in 2016 ndio nilifanya.
Naam. Naam.
So kufanya interview tena, then later unaambiwa you are successful, lakini kuna wengine ambao walikuwa successful kukuliko.
Naam.
Sasa huo mtindo, ule mtindo unajirudia unajirudia.
Naam.
Sasa mwishowe nilikuja kupata kwamba na nimefilisika sana, sina pesa, sina ajira kabisa, na nilikuwa niko desperate kabisa kabisa. Nilikuwa natafuta hata shilingi 100, maybe naomba huyu neighbor yangu ama naomba rafiki tu anisaidie, ndio kwamba bibi apate, bibi na mtoto na mimi tupate chakula cha jioni, unaona.
Naam. Naam.
Sasa mwishowe kuna jamaa ambaye anafanya kazi ya bodaboda, yeye hupaka bodaboda yake karibu na nyumba yetu, lakini huyu jamaa kuangalia yuko na gari, huwa anakuja na gari asubuhi, gari mpya anaipark pale, anavaa nguo zake za bodaboda na anaingia kazini. Saa yule alianza kunitia ile morale, akanitia morale pia. Yeye ananiambia jaribu hii kazi ya bodaboda, sio mbaya.
Naam.
Mbeleni hapo mbeleni pia mimi nilikuwa naidharalisha na lakini
Lakini sahi unaweza taka kuendelea na hiyo kazi ama ungepata kupata kazi kwa hii?
ningependa kupata kazi kwa kusema kweli.
Aya. Sawa.
Yeah.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na mjadala huu.